Kufikiri kuhusu faida. Ukiingia ukiwa unafikiri kuhusu faida, ndio ile unajikuta unafika mahali unaanza sasa kuwadanganya watu. Mpaka mtu mmoja akawa anasema, na hii niseme, hii ni mbaya sana. Narudia, naomba nisisitize, hii ni mbaya sana. Mtu anakuambia, yes, I want to prophesy. Ha? You want to prophesy? Who are you? Ha? Who are you? You want to prophesy? Who are you? Who are you? The only one who carries the prophecy is the Holy Spirit only, not you. Not you. Shame on you, brother. Kabisa, aibu yako. Eti nataka nitoe unabii, nataka nitabiri. Unataka utabiri? Wewe umekuwa mganga wa kienyeji wewe. Wewe unabashiri, huo ni ubashiri, sio unabii. Nisikilizeni. Unabii. Sikuwa ni leo nazungumza haya mambo. Unabii ni sauti ya Mungu, ni ujumbe wa Mungu unaopitia kwa mwanadamu fulani. Ni ujumbe wa Mungu unaopitia kwa mwanadamu fulani, na inawezekana unazungumza kuhusu habari zijazo, au inafunua tatizo lililo au kitu kilichotengeneza tatizo, tukio lililotengeneza tatizo mtu alilonalo, kwa anapaswa kurekebisha wapi? Kwa hiyo unabii unaweza kuwa unahusu siku zijazo ama zilizopita, kwa sababu kuna mtu anapaswa kupona mahali fulani. Yesu na atusaidie. Sasa mtu anakuambia kabisa, I want to prophesy. Who are you? The only prophet is the Holy Spirit. You are just a microphone. So shika adabu yako vizuri katika jina la Yesu. Ndio, shika adabu yako vizuri. Yani, if you want to prophesy, go out of the church. Go out of the church and build your heart there. Tengeneza kibanda yako pale. Na hiyo kibanda unatengeneza pale, weka mavitambaa vitambaa na irizi uweke mle, maana wewe ni mganga wa kienyeji wa kawaida kabisa. Wewe ni mchawi wa kawaida. Nobody to prophesy except the Holy Spirit. Sasa mtu anakuambia I want to prophesy, yuko nomo kabisa, akili zake ziko zinafanya kazi kawaida kabisa, mpaka na simu yake ya kwenda zako kona hiyo biashara. Ni mtu akisema kuambia I want to prophesy now, ondoka hapo kanisani, kimbia hapa.